Dakika 90 zimekamilika hapa. Kumbuka hii ni mechi namba 1 kwenye tour ya michezo 20 Sports Planet Tour, ambako sisi kutoka dawati la habari, I mean dawati la michezo kutoka Gold FM ni kwamba tunazunguka kuzungumza na wadau kuhusiana na mambo ya michezo. Lakini kila tukimaliza kuzungumza kunakuwa na mechi ziko timu 8, na leo ndo tumeianza safari day 1. Leo tarehe 25 siku ya Ijumaa ilikuwa ni bato ya mjini kati ya Milango 10 dhidi ya timu ya Kahama Ambassadors. Mchezo umekamilika dakika 90 ikiwa ni goli 1-1, lakini baadaye tukaenda kwenye mikwaju ya penalty ambako Ambassador ameshinda penalty 3 kwa I mean penalty 4, penalty 3-2 dhidi ya vijana wa Milango 10. Baada ya mchezo kukamilika, nao makocha wa timu zote mbili, tukianza na kocha wa timu ya Milango 10, taratibu Misana. Misana, mmepoteza mechi dhidi ya mahasimu wenu klabu ya Kahama Ambassadors. Pengine nini tathmini yako ya mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, kila timu zimejaribu kushambuliana, kwa hiyo vijana wamepambana, ndo kama hivyo tumeenda matuta, wenzetu wamepata, ndo kama hivyo, bahati ni mpira.
Kwenye bato ya dakika 90 unaweza ukaizungumziaje? Kuna sehemu waliowazidi Ambassador?
Of course hakutuzidi popote, ndio maana nimesema mpira ulikuwa ni wa kushambuliana, kwa kila mtu alikuwa anamvizia mwenzie, kwa hiyo ndo kama hivyo. Umeona wenzetu wamepata goli, tumerudi kipindi cha pili tumekaa na vijana, tumerudi vizuri, tumepata goli la kusawazisha, tumeenda mpaka matuta. Ni mpira.
Okay, pengine sasa baada ya hapa nini kinafuata? Ambassador wamekupiga, wamejibu mechi moja, bado wana mechi moja mkononi. Una nini cha kusema?
Mimi cha kusema tu waendelee kujipanga kwa sababu Milango 10 ni timu ya wananchi. Umeona, kwa hiyo na matuta haya na mwenyewe. Umeona, najua wao walikuja wamepania, lakini tunasema kwamba ndo kama hivyo, hawezi kutufunga kabisa, kutufunga labda mbili, labda kama hivi mapenati nini, mapenati yanaga bahati. Kwa hiyo bado tuko juu, bado tuko juu.
Mashabiki wa Milango 10 una nini cha kuambia baada ya matokeo haya?
Wana vibe kwa sababu mpira si unaonekana hadharani mjomba. Wewe si umeona mbonge limepigwa? Sema tu ndo kama hivyo.
Shukrani sana.
Okay, sawa.
Lakini naye kocha Dula Buchwa, kuzungumzia na kocha wa timu ya Kahama Ambassadors. Mwalimu Dula Buchwa, umeshinda kwa mikwaju ya penalty. Una nini cha kusema baada ya dakika 90? Bato ilikuwa kali, ulifunga goli moja, second half jamaa waka equalize ikawa 1-1. Ukashindwa kupata goli ndani ya dakika 90. Pengine unahisi ulizidiwa wapi?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, walijitahidi kwa nafasi zao walizokuwa wametengeneza na wachezaji walikuwa nao ambao wachezaji classic kidogo ambao wameweza kuequalize game. Na mimi niseme kwamba ni timu nzuri, sio kwamba ni mbovu, lakini sasa sisi tunapokuwa tumeamua jambo huwa lazima tulifanikishe. Hapa ndio tofauti kati ya timu na kikundi cha watu. Hao wanaokotana sio timu. Sasa unapokuwa unaokotana maana yake kuna sehemu tu lazima utazidiwa kimbinu, kwa sababu sisi tulijua, na kama ulitembelea mazoezini nilikwambia kwamba sisi tunatakiwa tushinde kwa kila aina ya mbinu. Tulijua kabisa kwamba inawezekana ikapatikana draw. Kwa hiyo tulitrain penalty tukiwa tunajua kabisa kwamba tukifika huko nini ambacho kitatokea, na kile ambacho tumetrain mazoezini ndio ambacho kimetupa ushindi.
Sawa, kwa namna moja ama nyingine sasa mmeshindwa kuwafunga ndani ya dakika 90. Kuna sehemu waliwazidi mkashindwa kupata goli kipindi cha ndani ya dakika 90.
Tuseme kwamba mpira ulikuwa unadunda kote, na nilikwambia wakati kabla ya mechi nilikwambia Mungu yuko kote, yuko kwao, yuko kwetu pia. Kwa hiyo baada ya kushindwa dakika 90 lazima mshindi apatikane. Na furahi kusema kwamba sisi leo ni washindi, hata kama ni point tatu, tunasema ni point tatu tumezipata, lakini tunafurahi sana kuwaondosha katika kipindi ambacho ni muhimu, kwa sababu kwenda nusu fainali si haba. Wao kuwabakisha mpaka wakuje kujipanga tena, maanake tumewaondoa kwenye mudi. Na sisi tulisema inapofikia kwenye hatua muhimu zile ambazo tunazihitaji sisi, huwa haturudi nyuma. Timu nyingi tulikuwa tumeziondoa katika nafasi muhimu. Kwa hiyo hao wametoka, tunawaangalia wa mbele.
Shukrani sana.
Asante.
Naye kapteni wa timu ya Ambassador, kabla ya kuzungumza na mchezaji wa timu ya Milango 10. Kapteni, una nini cha kusema? Pasco Chibonda Mpuya, mzee wa upara, mlifungwa, mlikosea wapi mzee?
Tulikosea katika maandalizi. Maandalizi ndio tulikosea, ila namshukuru Mungu kwa sababu game imeisha salama, tumetoka na ushindi. Miaka 10 sio kwamba kwa wabaya, wepo wazuri. Ila ni moja tu matokeo, ni moja katika matokeo ya mpira. Mpira matokeo matatu, aliyejiandaa ndo atashinda. Tumejiandaa vizuri ndio maana tupata ushindi.
Dakika 90 mlishindwa kupata bao. Kuna nini kilipelea kwa upande wenu?
Kwamba
Kuna kitu gani kilipelea ndani ya dakika 90 kupata bao?
Hajapelea kwa sababu ni moja tu matokeo. Hajapelea kitu chochote. Ila ni tekniki za mpira ambazo tulikuwa tumefundishwa na mwalimu na wao, unajua kila mmoja amejiandaa. Ndio maana ikatokea draw 1-1, tukapiga penalti tukatoka na ushindi.
Sawa, nataka kuzungumza Saidi Misana, umevaa ngozi mzee wa kazi, umepoteza. Unawaambia nini mashabiki? Ni kiongozi wa mashabiki.
Mimi nawaambia kitu kimoja, mpira kuna matokeo. Matokeo yenyewe ni matatu, kuna kudraw, kuna kushinda. Na leo tumepambana. Tumepambana, tumetokea penalti, tumekosa. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Shukrani sana.
Na mimi nabidi nikwambie kitu kimoja. Tulivyokuwa tunacheza tulikuwa vizuri sana na timu ilikuwa iko vizuri, tumetafuta wachezaji wazuri. Wote wachezaji walikuwa wanajituma na walikuwa wanapambana kutumia majina yao. Na majina yao wametumia vizuri, wameweza kusawazisha, tulikosea tukafungwa, lakini wakaweza kutumia jina lao wakafunga, na mimi niweza kuongea nao wakaweza kurudisha goli. Mimi nawashukuru sana wachezaji wangu na napenda sana kuwapongeza kwamba wachezaji wangu wamecheza vizuri.
Sawa sawa.
Kwa penalti imetokea tumefungwa.
Sawa, Mshashi, kwa dakika moja tu kwa niaba ya kurugenzi wa Ambassador. Ndio mmeanza ushindi huu na mmeshindwa kupata dakika 90. Mlitamba sana kwamba mfiki nao matuta, mlikuwa mfanyi mazoezi ya kupiga penalti.
Asante. Cha kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa na kumaliza mchezo salama. Nashukuru Gold FM kwa kazi iliyofanya kubwa. Mimi nilikuahidi Bwana Filipo, nilikuahidi mpira wa matokeo matatu: kushinda, kufungwa na draw. Lakini nimepata matokeo. Sasa nilikuahidi naacha kazi zangu kwa ajili ya mechi. Nishafanya, nimefanya niliyokuahidi, nimeyafanya, nimeahidi washabiki nimeyafanya. Nashukuru Mungu.
Sawa. Ushetu United au Isabilo, unawatumia salamu gani kwenye nusu fainali?
Wananijua vizuri. Wananijua vizuri, wajiandae. Mimi shida yangu kubwa ni kuhakikisha kama Gold FM inapocheza finali hii na mimi nipo.
Shukrani sana.
Asante.
Na nyuma ya kamera ni Juma Diwani. Mimi ni Philip Ochimi fundi. Ciao.